Inapotea kwa sababu hakuna mahali pazuri pa kuweka ama hakuna store ya kutosha. Tunasafisha hiyo kazi, ndio sisi tuwe ni nchi ambayo tunaweza kujilisha. Watu wa Keumbu, tunaelewana jameni? Mimi nawaomba wananchi wa Keumbu, nawaomba wananchi wa Nyaribari Chache, nawasihi wananchi wa Kisii, nimesema jameni, tuungane, tushirikiane sisi wote kama viongozi na wananchi, tuungane kwa sababu Waswahili wanasema umoja ni nguvu. Mnakubali tuungane jameni? Ndio mimi juzi nimetengeneza serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Nimesema hakuna haja ya ukabila, hakuna haja ya sehemu, hakuna haja ya mirengo. Sisi wote tuungane kwa sababu sisi ni ndugu moja. Tumewekwa Kenya hii na Mungu, na ni mapenzi ya Mungu sisi wote tufanye kazi kwa pamoja. Na ndio nimesema serikali hiyo mpya ambayo tumeunganisha Kenya mzima iwe ni serikali ambayo itapanga mambo ya maendeleo tukiwa pamoja, mambo ya miradi tukiwa pamoja, mambo ya ushuru tukiwa pamoja, mambo ya kulipa madeni tukiwa pamoja, kwa sababu we are one country with one destiny. Nyinyi watu wa Kisii mnakubali tuungane jameni? Munasema tuungane ama tutengane? Kisii, munasema tuungane ama tutengane? Wale wanasema tuungane, jameni, nione kwa mkono, si ndio? Simba Arati si ni gavana wenu? Si aungane na sisi tuunde hii serikali tusonge mbele? Si hao wabunge wenu ni wetu hapa? Si huyu Zahiri yuko hapa? Si hawa viongozi wako hapa? Jameni, mnasema tuungane? Mimi nataka niwaambie hivi, ile ya muhimu, kwa sababu mi naona viongozi wengine wako na shida na muungano ya Wakenya, wako na shida na ile serikali mimi nimeunda kuleta Wakenya pamoja. Mimi nataka niwaulize hawa viongozi, jameni, nyinyi viongozi, tafadhali mjue ya kwamba inafika wakati umoja wa taifa, progress ya Kenya, transformation ya nchi yetu ni ya muhimu kuliko vyama, kuliko mirengo, kuliko makabila. So I am asking those leaders who are yet to turn around and believe that there is value in unity, in working together, in us closing ranks as the people of Kenya, working for the progress of the nation, working for the unity of the nation, working for the transformation of Kenya. That is a greater patriotic calling than individualism, than things that benefit individuals or parties or sections or tribes. We want to work together as a nation. Watu wa Kisii jameni, munasema munataka sisi tuendelee na ukabila? Munataka tuendelee na ukabila? Munataka tuendelee na mirengo? Munataka tugawanyike? Si jameni, tuungane, kwa sababu umoja ni nini? Watu wa Kisii tunakubaliana? Nyinyi mnanipatia ruhusa niunganishe hii Kenya, sisi wote tukae mahali pamoja, tupange mambo ya maendeleo pamoja, tupange Kenya ya umoja pamoja. Mimi niko hapo, na mimi nawauliza ndugu zangu viongozi, I want to ask all leaders, this is not the time for us to be disunited. This is not the time to think about selfish interests of leaders. This is not the time to think about our political formations. This is the time to think about the country called Kenya and all of us working together towards its transformation, towards the unity, towards progress, so that we can overcome poverty and we can have a great nation that we can all call home. Tumekubaliana jameni? Mnasema nisukume hii gurudumu ama mnasemaje? Tuendelee namna hiyo? Tuendelee ama siendelee? Wacha nichukue nafasi hii.
Watu wa Keumbu hamjambo? Abantu minto beamore. Hapa ndio Keumbu. Mimi ndio Riggy G. Nimefika hapa. Tuonane macho kwa macho. Muko salama? Mumefurahia kuona kiongozi rais wetu wa Jamhuri ya Kenya akija hapa kusukuma gurudumu la maendeleo.
Tulifika hapa jana, tuko hapa leo na kesho.